Makofi hayo jamani, hayo si makofi ya shukrani hayo. Haleluya. Wangapi tuko pamoja katika ibada asubuhi ya leo? Safi sana, endelea kuwa pamoja na sisi katika ibada ya leo. Na naamini utabarikiwa. Usikilize tu yale maneno. Karibuni vijana.
Amen.
Nguzo, kuna nguzo hapo hiyo. Hapa kuna nguzo.
Kidogo kama wiki tatu, na niliwakumbuka sana sana. Unajua utamu wa hili kanisa, nenda nje ya hili kanisa ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Mungu, nimerudi, niko salama. Ya, tulikuwa kwenye majukumu kidogo ya kiserikali, lakini tupo vizuri, tunaendelea. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 4 2020. Unajua mwaka tuliuanza 2020, eh? Kwa hiyo umekuja na 2020. Sema amen. Wewe ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza. Wewe ambaye ni mgeni. Ya, kanisa letu tunapenda sana wageni. Na hii malaika wanaelewa na wanafahamu, na ndio maana huwa wana taratibu ya kutuletea wageni kwa sababu wanajua tunapenda wageni. Wewe ambaye ni mgeni unapunga tu mkono namna hii. Ukipunga tu hivi sisi tunajisikia furaha. Yes, unapunga tu hivi. Wala usiogope. Wewe punga tu hivi. Chukua hatua nyingine, simama. Usiogope. Hapa kuna watoto wa Mungu na wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa sababu Mungu hajasema nimeumba kwa mfano wa Wachina. Akasema nimeumba kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo utajitambulisha kwa majina yako.
Ikae pale.
Nikakaa.
Mpe pale, ikae pale chini.
Ya. Kifupi sana. Kama umeokoka, hujaokoka, basi karibu sana.
Nimpe katibu.
Ikae pale, kinachoendelea madhabahuni tupate.
Amen.
Aya, si nishamwambia.
Anajua.
Mpeleka kule.
Naona mambo. Umesikia mambo haya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Boniface Mwamposa, nimejia Mbeya.
Yes. Watu wameshtuka.
Wameshtuka eh? Kama hujashtuka itabidi wafurahi.
Unajua. Piga makofi tafadhali. Unajua wamejaa roho sana wa watu. Amen. Yeah. Karibu sana.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa na pia ndo nataka nampenda Yesu.
Yes. Amen.
Nimekuja kuokoka siku ya leo.
Amen. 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 Piga makofi tafadhali. Hayo ndio maajabu ya Mungu. Mwamposa. Mwamposa. Bwana abariki watu wa Mungu. Watu wajui Mwamposa wamemwangusha. Karibu sana. Baba, msogeze huko. Karibu mtu wa Mungu, karibu, karibu sana Mwamposa. Karibu sana. Uso mtu akuchelewa. Karibu sana. Unajua mimi nimewaambia uzuri wa hili kanisa, nenda nje ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Paulo, karibu sana kwa huduma hii ya upatanisho. Sema upatanisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wameshangilia sana? Baada ya kusikia Boniface, halafu Mwamposa, wakataka tule la tatu bulldozer. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Unajua Mungu ni fundi. Bwana Boni, Barikiwe sana. Mimi huyu jamaa ninamfahamu. Wewe si unifahamu? Nilikuwa namwombea lakini sijawahi kumwambia. Sasa ninamshangaa Mungu, siku anamwelekeza kwenda kuokoka, anamleta mahali na kuabudu utukufu kwa Bwana. Basi naomba upige magoti. Piga magoti. Ndugu yangu Boni, hii sala ni mkataba ambao ukiuheshimu ndio utakao kupeleka mbinguni, na ukiukiuka ndio utakao kupeleka motoni. Yaani hapa nimesimama mimi ninamwakilisha Yesu. Yaani kiroho aliyesimama ni Yesu, na wewe umepiga magoti mbele za Yesu, lakini mimi ninamwakilisha Yesu. Kwa hiyo unaposema nimeamua kuokoka, unaona mamia ya watu hao ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao mitaani kule ukizunguka watakuwa na kuangalia, unaweza ukajiona kama uko peke yako, lakini Bwana na watu wengi. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye Pasaka ya leo anakwenda kufufuka moyoni mwako katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba umpatie maiki, mpatie maiki. Fuatisha maneno haya nitakayokuwa nikitamka, utakuwa unarudia. Naomba ufumbe macho. Au ungempa akajishikia tu. Ajishikie mwenyewe maiki. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, asubuhi ya leo
Bwana Yesu, asubuhi ya leo
mimi ninakuja kwako.
mimi ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji neema yako katika maisha yangu.
Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji neema yako katika maisha yangu.
Leo hii nimeamua kutoka moyoni mwangu, mimi Boniface, Yesu Kristo, karibu ufanye makao.
Leo hii nimeamua kutoka moyoni mwangu, mimi Boniface, Yesu Kristo, karibu ufanye makao.
Ninatubu dhambi zangu zote
Natubu dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazokumbuka na nisizokumbuka,
nilizozitenda, ninazokumbuka na nisizokumbuka, kwa kumaanisha kuziacha.
kwa kumaanisha kuziacha.
Leo hii futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Leo hii futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ufanye makao, uniongoze na uniwezeshe kutenda yaliyo mema na kuishi maisha matakatifu hapa duniani.
Roho Mtakatifu, karibu ndani mwangu, ufanye makao, uniongoze na uniwezeshe kutenda yaliyo mema na kuishi katika matakatifu hapa duniani.
Furaha yangu iliyoibwa leo imerejeshwa katika jina la Yesu.
Furaha yangu iliyoibwa leo imerejea katika jina la Yesu.
Nimeamini kwa moyo, nimeamini kwa moyo, nimekiri kwa kinywa, hakika nimeokolewa katika jina la Yesu.
Na nikomboe, nimwamini kwa moyo, nimekiri kwa kinywa, hakika nimeokolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asubuhi ya leo Boniface amepiga magoti katika madhabahu hii, e Bwana. Ameamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ametubu dhambi zake zote kwa kumaanisha kuziacha. Asante kwa nguvu ya msamaha ambayo Jehova asubuhi ya leo umeiachilia katika maisha yake. Asante kwa nguvu ya urejesho ambayo Bwana umeiachilia katika maisha ya Boniface na umemrejesha katika ufalme wako, e Bwana. Tunahitaji Mungu wa uzima kupitia Roho Mtakatifu, ukamtunze, ukamtetee, ukamhudumie na ukampiganie Boniface kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninasimama kinyume na kila vikwazo na zile roho ambazo zinaweza zikamfuatilia. Bwana, ukampe kushinda na si kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi kwa jeshi la malaika likamhudumie na Roho Mtakatifu akamuongoze, ukampe neema ya kusonga mbele wala asirudi nyuma. Kuanzia leo Boniface ni mwana wa Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Naomba usimame. Sasa Boni, saizi yako kuna mtu mmoja anaitwa Sagiro. Sagiro, Hebu simama. Usiondoke ukaonana na yule kibonge mwenzio. Mungu akubariki sana. Baada tu ya ibada. Mungu akubariki sana.
Yeah. Mwinjilisti, Mungu akubariki sana. Yeah. Ulinganifu huo uliofanya umekaa vizuri. Sagiro, Mungu akubariki sana. Mwamposa huyo hapa. Amen. Naomba turudi kwenye matangazo rasmi. Najua mna furaha sana. Yeah, na msiwe na huzuni. Kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu kipindi hiki ni kipindi ambacho watoto wa Mungu, Mungu anakwenda kufanya udhihirisho. Mimi siku zote huwa nasema Mungu hafanyi kazi na wajuaji. Mungu ndo yuko hivyo. Kwa hiyo tuna utulivu sana, na bahati nzuri mimi nimekuja ni wiki ya maombi. Tumeomba sana kwa habari ya kuna kamdudu fulani kanaitwa corona kapo. Na kuna jina moja linatamkika kama la Kiingereza fulani, ni namna tu wamelinakshi wazungu, COVID-19. Yaani unapolitamka unajisikia kama ni mzungu fulani, lakini hii isitutishe sana watu wa Mungu. Katika kipindi ambacho tunatakiwa watu wa Mungu tuombe, tuombe ni kipindi hiki. Yaani kama ulikuwa unaona hujakaa sawa kwenye habari ya maisha yako ya kimungu, hiki ni kipindi sahihi. Ni kipindi sahihi sana kwa sababu kama unafuatilia taarifa za habari duniani kote, hii issue inawashughulikia watu ambao wako legelege. Si kwa sababu wamejifungia ndani, si kwa sababu wanatumia kinga zote. Marekani wana muda mrefu sana wako ndani hawatembei, lakini jana masaa 24 watu kama 1000 hivi kama wameondoka, 2000. Sasa si kwamba tunaweza kujizuia kwa namna ya kawaida. Haya mambo yako katika ulimwengu wa roho na tunaweza kuyashinda katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni vita ya maombi, hakuna kitu kingine. Ashukuriwe Mungu, rais wetu tayari, kwa sababu ni kiongozi wa nchi, amekiri kwa kinywa kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inatakiwa kufanya kazi. Sasa sisi watu wa Mungu tunatakiwa tusimame kumuinua yeye kwa maombi, kwa sababu shetani anaweza kainua baadhi ya viongozi kati yake wakaanza kumvunja moyo, wakaingia katika akili za kibinadamu. Lakini kama sisi watu wa Mungu tunatakiwa tusimame tuombe. Yaani mpaka hali hii tunaiona Tanzania tunaendelea kuenjoy, tunatembea, si kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tuwe na madhara makubwa sana, lakini kwa sababu tumemkiri Bwana kwa yeye ndiyo msaada, yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo mwenye nguvu. Mpaka sasa tupo. Kwa watu wa Mungu tuombe. Yaani askofu akiruhusu habari ya maombi, tuombe watu wa Mungu. Omba. Yaani unapolala, unapoamka, omba. Omba. Yaani katika nchi ambao ni wastaarabu duniani ni Waroma, Italy. Ni watu ambao wako very developed, wameendelea kwa kiwango cha juu. Madaktari wao ni specialist, ni madaktari ambao ni wataalamu. Lakini leo hawana la kusema. Hawana la kusema. Ugonjwa uliwafuata hadi chumbani. Uliwafuata hadi chumbani. Lakini katika hizo nchi fuatilia historia zao, ni mambo gani wanayoyafanya. By nature wa Afrika tuna tabia ya kumwabudu Mungu. Hata hizi tabia ambazo si njema tunaziiga kutoka kwa wale watu. Na taifa pekee ambalo limebakia Mungu analitazama ni sisi. Kwa tunatakiwa tuombe sana sana sana. Na moja ambayo ya makanisa Mungu analitazama ni hili hapa Tegeta. Ni hili hapa Tegeta. Ni hili hapa. Ukitaka kujua, naomba upate safari ya kwenda hata miezi miwili afu urudi, ndio utajua kwamba hili kanisa Mungu analielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya nayo ni matangazo. Nafikiri naeleweka. Haya nayo ni matangazo.
Utaratibu wa ibada kwa wiki ni kama kawaida. Jumatatu vijana wanakuwepo mahali hapa kuanzia saa 10. Jumanne tunakuwepo na Bible study. Jumatano wamama wanakutana kwenye zoni zao, nafikiri watakuwa na taratibu. Alhamisi ni kwaya zinakuwepo mahali hapa. Ijumaa tunakuwa na maombi kwa ajili ya kanisa, na Jumamosi ni maandalizi ya kwaya zote na maandalizi ya ibada hii hapa. Kama leo tunakuwa na ibada tatu. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 kwa maombi mpaka saa 1. Saa 1 tunaanza ibada iliyopo mpaka saa 4, na saa 4:15 tunaanza ibada ya pili mpaka saa 6:30, na kuanzia saa 9 alasiri tunakuwa na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii askofu atakuja kuelezea vizuri kwa sababu ndio kiongozi wetu mkuu, anatupa utaratibu wa ibada hiyo ya tatu. Ibada ya maombi na maombezi hii ipo inaendelea kama kawaida. Tutakuwepo mahali hapa saa 12:30 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Tutakuwepo mahali hapa kwa maombi na maombezi. Na ibada hii ni muhimu sana, na tumekuwa tukimuona Mungu. Jumatatu hii tumekuwa na Jumatatu njema sana na nzuri. Tumemwomba Mungu na tumemwona Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kabisa huna sababu ya kupoteza muda, fika kwenye hiyo ibada, ni ya muhimu sana. Tunaomba na kuombeana, na wale ambao unaona ni wagonjwa hawawezi, walete katika hiyo ibada, ni ya muhimu. Tunaombea na kirahisi Mungu anafanya uponyaji. Kwaya zitakazohudumu ibada ya maombi na maombezi ni Shalom Choir, The Hope Singers, The Best of Jesus na Uvika. Praise Team wanaongoza kusifu na kuabudu. Kwaya zitakazohudumu ibada ya kwanza Jumapili ijayo ni The Hope Singers na The Best of Jesus. Hao ndio watatuhudumia ibada ya kwanza Jumapili ijayo. Kwaya itakayohudumu ibada ya pili Jumapili ijayo ni Shalom Choir. Shalom Choir watatuhudumia ibada ya pili Jumapili ijayo. Zamu za usafi wa wiki ni Uvika. Uvika mpo? Watu wa juu siwaelewi leo. Unajua hiyo platform kamati ya ujenzi wameijenga kwa gharama sana, alafu ilikuwa ni maalum kwa ajili yenu. Kwa hiyo na bado hapo haijakamilika. Sasa tunaposema Uvika mpo, ni lazima muonyeshe kwamba mmekubalika, na askofu anasemaga nyinyi ni watu wa maana sana. Uvika mpo? Uvika mpo? Uvika mpo? Sasa hii wiki ni nzuri, ni wiki ya usafi. Na mimi huwa naamini vijana ndio wao watanashati sana. Unajua sisi kadri tunavyosogea tunapoteza utanashati, lakini naamini nyinyi ndio watanashati zaidi. Kwa mjitahidi basi wiki hii tuone mazingira yakiwa mazuri. Na sina mashaka kwa habari ya vijana. Sina mashaka juu ya hiyo. Kwa ninaomba tujitahidi vijana, hii wiki ni wiki yetu ya usafi. Kwa tuhakikishe kasoro speaker mtapata maelekezo kutoka kwa Sagilo. Yaani usafi wote mnaruhusiwa kufanya, lakini vyombo vya muziki mtapata maelekezo kutoka kwa Sagilo au kwa timu hospitali. Kwa hiyo ninaomba tusiangushane juu ya hilo. Zamu za viongozi kwa wiki, mzee wa zamu atakuwa ni Gideon Sagilo, ndio atakuwa mzee wetu wa zamu. Mashemasi wa zamu ni Alberto Ronald, Elika Chinyanya, Ombeni Kisigae na Elena Pastor. Hawa ndio watakuwa mashemasi wa zamu kwa wiki hii. Kwa Jumapili watagawanyika kama ifuatavyo: Alberto Ronald na Elika Chinyanya watakuwa ibada ya kwanza, na Ombeni Kisigae na Elena Pastor watakuwa ibada ya pili. Na kiongozi wetu wa ibada atakuwa ni Kefa Jackson. Nimeweka kwenu ili kuombea, na pia kama kuna swala lolote la kiutawala basi utawaona hawa watu watawafikisha kwa askofu wetu. Hapa kuna shukrani. Kuna shukrani nzuri sana. Na shukrani kwa Bwana. Kuna mtumishi ndugu Adolf Paul Kasha ana shukrani kwa Bwana.
Na baada ya hapo, baada ya kumaliza matangazo
Alafu itakuwa ni nzuri sana. Na wiki hii inayoanza kesho, najua tumekuwa na baada ya muda fulani tunakuwa na praise au kusifu na kuabudu. Kwa hiyo pamoja na hali iliyopo kuanzia kesho hii tutaacha, alafu na hiyo ndio inaleta uponyaji, inaleta uzima. Unapomshukuru Bwana na kupraise, alafu unajua ngome mara nyingi hata wafalme ukisoma kwenye wafalme, kuna mambo ya nyakati, utakuta kwamba wafalme wa Israeli walipokuwa wanakwenda vitani walikuwa wanatanguliza waimbaji praise, au vita ikitokea wakishaimba vita vinafanya nini? Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki ya praise worship team. Amen. Yaani mpaka na ile baada ya ibada ya kwanza, ibada ya pili wiki ijayo, baada ya tutakuja mtamshukuru Mungu, yaani tuta praise, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hali ya ulimwengu ilivyo. Alafu na uponyaji utaendelea. Amen. Ibada itakuwepo ile baada, itakuwa ibada tatu, lakini kwa ndani tuta praise, tunashukuru Mungu na mambo mengine kuombea, mambo yataenda. Lakini kuanzia kesho praise, kwa mjipange. Mpaka ile maombi na maombezi, mtajijua wenyewe nani atahubiri, ataombea. Mimi nitaka nasikiliza, tutaombewa na mimi. Na sadaka. Kwa hiyo nitakuwa tuli, yani takaa tunasikia nihudumiwe. Najua. Kwa hiyo kuanzia kesho mjipange, kuanzia maombi na maombezi, baada ya vijana, kwa hiyo kuendelea Jumanne Bible study, Ijumaa maombi, na Jumapili baada ya kwanza kuhubiri, baada ya pili mhubiri, ninyi wenyewe. Labda tunamaliza ile alasiri. Praise, tutakuwa na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya hali yako duniani leo. Na kwa ajili ya mambo tunaomba, tuta praise. Yaani tukifanya namna hii, Mungu ataleta mabadiliko tu. Amen. Hata kaa hatutakuwa tumebweteka tu, tumekaa watu waliovunjika moyo, waliokata tamaa, hawana mwelekeo. Sisi tupo kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Na Mungu yupo na anatulinda na anatuponya na anatuwezesha. Tatizo ni dhambi. Wanaambia kila siku. Dhambi ndio imeleta matatizo duniani. Dhambi imeathiri maisha ya kila kitu. Yaani afya, uzima, ufahamu, akili, hata maisha ya wanadamu, hata pia kimaisha, kiuchumi, kila kitu. Dhambi ni mbaya. Alafu niwaambie dhambi ni mbaya. Na mimi kwenye madhabahu hii mimi dhambi ndio tunapigana kila siku. Mimi dhambi ni mbaya, sitaki. Hiyo ndio tatizo hapa. Na ndio maana duniani unasikia kwamba wanapigwa na corona kwa sababu kwanza wanasupport ushoga. Kwa hiyo wana donate hela nyingi kwamba hii ni shoga, kwa hiyo okay, we are donating much money, dollars. Wanakwisha, hamna kitu. Mungu hajafanya namna hiyo. Vitu vingi wanafanya. Niliwaambia mimi katika maombi haya. Wanadonate vitu vingine pamoja na utajiri walionao na pesa na ufahamu mkubwa, na inapotokea tunafanya kinyume tu na Mungu basi napigwa. Kwa hiyo lazima tunyenyekee kwa Mungu. Mungu peke yake tunaponyenyekea ndio Bwana, alafu analeta baraka, afya, uzima, kila kitu naendelea. Kwa hiyo rais wetu mimi nashukuru sana. Yaani rais ni mzuri. Rais wetu kama nilivyosema, katibu wetu mzee ni safi. Kwa hiyo tutamwamini Mungu, tutamshukuru. Kwa hiyo praise worship team wiki hii yote tajiandaa kwa mhubiri, mtandao, mhubiri wenyewe, kila kitu wenyewe. Amen. Kwa hiyo naomba tusimame. Naposimama leo baada ya ibada hii, kila mmoja kwa hiyo atakaa na familia yake moyo, kila mmoja na familia yake. Na hewa ni nzuri leo, baada ya ibada tu na familia yake tulia tu.
Haleluya, haleluya. Chezea vitu vingine, usichezee msalaba, ni wa thamani sana. Sema amen. Niombe tusimame kwa furaha kabisa asubuhi ya leo. Hali ya hewa inaturuhusu kucheza na kuruka, kushangilia, kufurahi zaidi mbele za Bwana, kumsifu Mungu, kuungana na malaika kule mbinguni kutukuza jina la Bwana. Na mtu ambaye yuko tayari kabisa siku ya leo kumsifu Bwana aweza kunyosha mikono miwili namna hii kuonyesha kwamba tuko pamoja na kupiga makofi ya shukrani kwa Bwana, kwa maana amestahili, hakuna kama yeye. Sema amen. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hakuna kama yeye. Hebu kwa sababu ya baridi naomba turuke kidogo, tunaita jina la Bwana. Kwa sababu ya baridi naona kuna watu wengine hawajajua kama tunaenda kusifu. Dada nani pale bado amejifunika kanga, wengine amejifunika kitenge, bado hajajua kama tunaenda kumsifu Bwana. Hebu kwa dakika mbili turuke kidogo. Yesu, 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 Yesu anaweza. Yesu, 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 Yesu. Sema amen.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpaka sasa hivi tuko live. BMTV tuko live. Kwa hiyo unapoabudu hakikisha unafurahi. Yaani BM on TV sasa hivi tuko live. Kwa ukiingia watu wanatuona ndani na kuona, jiachie tu, tabasamu, kwa sababu tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu mwenye nguvu. Yeye haelezeki kwa macho ya mwili, katika roho yupo. Upande wako umejaa makerubi na maserafi na malaika majeshi makali sana wanatulinda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo furahia, shangilia,
Hapa.
Na upendo wako ni wa ajabu, mwenye rehema, mwenye neema. Tunakuheshimu. Pokea sifa zote, utukufu wote, heshima na adhabu. Umetukuka milele yote, Jehova unayetamalaki. Uko juu ya miungu yote. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda Mungu wetu, Baba yetu. Tunakupenda Bwana Yesu uliyeshinda mauti na kuzimu. Tunakupenda Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya uwepo wako siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako pekee. Asante kwa dhihirisho wako katikati ya maisha yetu leo. Hakika ni Baba yetu, tunakupenda, tunakuinamia. Pokea sifa na utukufu. Bwana, bariki wana wako, bariki neno lako. Roho Mtakatifu, na katika uwepo wako tuhudumie. Takasa kinywa changu, takasa ulimi wangu, takasa mdomo wangu Jehova, takasa hata akili yangu na ufahamu Jehova, kwa muda mchache kwa ajili ya neno lako. Bariki Bwana neno lako, gusa mioyo yetu, maana wewe ni Mungu. Umetuumba kwa makusudi, tupo kwa makusudi yako e Bwana, tunaishi kwa makusudi yako na kwa mpango wako. Tunakupenda. Pokea sifa zetu, pokea Bwana utukufu, maana tumekupa wewe, unastahili. Asante, asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo pamoja na jeshi la malaika ambaye Bwana wamejumuika pamoja nasi kwa ajili ya ibada hii. Tunajiweka mikononi mwako sasa, ukatuatamie na ukasema na mimi mtumishi wako, sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu, sema na binti huyu, sema na mgeni huyu, sema nasi sote. Tumenyenyekea kwako, tumejitiisha chini ya uwepo wako na uangalizi wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana ni mwema. Amen. Uwepo wa Bwana ni mkubwa sana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Ondoeni mashaka.
Bwana Yesu yuko hai, hayuko kaburini, alifufuka kutoka kwa wafu.
Ondoa mashaka. Ondoa mashaka. Mtetezi wenu yu hai.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Usiogope. Rekari sai. Ondoa mashaka.
Amen.
Wengine wana mashaka, wengine wana mashaka na hofu. Mimi nipo mtetezi wenu. Ondoa mashaka. Vita imekwisha, vita imekwisha. Rikandarabosindarese.
Kuhusu Yesu Kristo mwana kondoo wa Pasaka. Kuhusu Yesu Kristo mwana kondoo wa Pasaka. Na leo Yesu hayuko kaburini, alifufuka kutoka kwa wafu miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Yesu alishafufuka zaidi ya miaka 2000 iliyopita, yuko hai, hayuko msalabani tena, na hata kufa tena na hafi tena. Na Yesu Kristo alizaliwa katika mwili kama mimi na wewe, na hali ya kibinadamu kabisa. Kwa hiyo ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%, yaani pande zote mbili. Ndio maana wasomi, wanafalsafa na watu duniani wengi tu maarufu wanashindwa kuelewa, kwa sababu Yesu wa namna gani huyu? Mwanadamu 100% na pia ni Mungu 100%. Na alipozaliwa alizaliwa hali ya kibinadamu kama mimi na wewe, kama sisi, na hali na tabia yake haikuingiliwa na dhambi. Yesu alipozaliwa alizaliwa katika hali ya kibinadamu kama sisi tulivyo leo, lakini hali yake na tabia yake haikuingiliwa na dhambi, hakuwa na dhambi, na ndio maana damu yake ni ya thamani mno. Ni tofauti na damu ya wanadamu wa kawaida, na ni tofauti na damu ya wanyama, na ni tofauti na damu ya ndege. Damu ya Yesu ni damu ambayo haikuchanganywa na damu ya aina yoyote, ya mwanadamu, ya wanyama na ya ndege. Kwa hiyo ndio maana damu yake ina uwezo wa kusafisha dhambi, ina uwezo wa kuosha dhambi, ina uwezo wa kutakasa dhambi, ina uwezo wa kutukomboa kutoka kwenye dhambi, na pia ina uwezo wa kutupatanisha sisi na Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alipokufa, hata ile kaburi halikumshika, alitoka na yuko hai milele na milele. Amen. Kwa hiyo tunapojifunza kidogo kwa ufupi kuhusu Yesu Kristo mwanadamu, yeye ni mwana kondoo wa Pasaka. Nisome Waebrania ule mlango wa 9 na mstari wa 11. Waebrania ule mlango wa 9 ule mstari wa 11, nitasoma mpaka 13. Waebrania 11, 9:11 mpaka 13, kwamba Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Pasaka. Waebrania 9:11 mpaka 13 imeandikwa hivi: lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na damu, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusa. Yesu amekuja kujitoa kwa mwana kondoo wa sadaka kwa ajili ama wa Pasaka, kwa ajili ya kutukomboa na dhambi, kwa ajili ya kutuokoa na dhambi. Kwa hiyo hivyo Yesu Kristo dhambi katika mwili wake, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo ile damu ya mwana kondoo inatuingiza katika rehema za Mungu. Tunahesabiwa haki, tunakuwa wana wa Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni kwamba rehema za Bwana au rehema za mwana kondoo Yesu Kristo. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, Safi. Na tulishika sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Amen. Kwa hiyo Yesu ile aliyeleta rehema, kwa hiyo ametuingiza kwa Mungu. Sasa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu mwana kondoo wa Mungu, yeye ndio amebeba dhambi za ulimwengu. Na ndio maana hata wakati Yohana Mbatizaji anabatiza pale Jordan, wakati Yesu ametoka kule Nazareti kwa ajili ya kuja kubatizwa. Kwa hiyo Yohana alipomwona aliacha kubatiza. Kwa hiyo akanyosha mkono akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Amen. Yohana ibidi aache kwanza kubatiza. Kwa hiyo alinyosha mkono moja kwa moja, na wale wote waliokuwa pale wale walimwangalia, sema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuhusu Yesu mwana kondoo wa Mungu, yeye alijitoa kuwa dhabihu na kafara kwa ajili ya dhambi zetu, na tunapomwamini tunakuwa ni wana wa Mungu, tunawekwa huru, tunafanywa upya. Amen. Kwa hiyo ni kwamba tunapozungumzia habari hii ni kwamba tunazungumzia mambo ya rohoni, sheria za rohoni ambazo kwa kawaida katika akili za kibinadamu ni ngumu kuzielewa, lakini Yesu ndio chimbuko, ndio chanzo, ndio Mwokozi, ndio mwana kondoo aliyejitoa. Na pia kuna typology ama kuna uwakilishi kwenye Agano la Kale. Yona kukaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3 ilikuwa ni typology ama ni uwakilishi miaka tu zaidi ya 800 kabla ya Yesu. Kwa hiyo Yohana alimnena kama mwana kondoo wa Mungu, na pia Yona baada ya kukatisha kukataa kwenda Ninawi kuhubiri, kwa hiyo ilibidi amezwe na nyangumi ama samaki. Kwa hiyo baadaye akatengwa kule Ninawi kwa ajili ya kuhubiri. Kwa hiyo ule mfano wa Yona, yule nabii Yona mdogo, ilikuwa ni typology ama uwakilishi wa Yesu Kristo ambaye alikuwa anakuja. Na tena tunaona kwamba hata wakati wa Abraham alipomchukua mtoto wake Isaka mpaka kwenye mlima wa Moria pale mpaka wakapanda juu. Na mnajua hiyo habari. Na unajua kwamba walitoka kwenye watumishi, walibeba kuni, kwa hiyo wakachukua na wale watumishi wakaenda. Walipofika pale chini ya mlima, kwa hiyo Abraham akawaambia wale watumishi, naomba mnisubiri hapa kwa sababu mimi na mwanangu Isaka tunapanda juu kwa ajili ya kwenda kutoa dhabihu. Kwa hiyo walibaki pale watumishi na wale punda wakapandisha juu. Wakati walikuwa wanatembea njiani, Isaka anamuuliza baba yake, baba, kuni tunazo, moto tunao, lakini je, mwana kondoo wa sadaka yuko wapi baba? Abraham baada ya kumwambia kwamba ni wewe, akamwambia akasema, mwanangu, Bwana atajipatia mwana kondoo wa sadaka. Amen. Wakapanda mpaka kule mlimani. Baada ya kupanda, yule kijana wake anajua namna ya kutengeneza madhabahu, maana alishamfundisha. Kwa hiyo akatengeneza sawa sawa, akapanga kuni, kuweka sawa. Kwa hiyo baada ya hapo kuweka sawa, kwa hiyo akamsimamisha. Alafu yule kijana alikuwa na makeke, kwa hiyo alimpiga ngwala tu, na alikuwa na kijana angempiga tik tak mzee kule na kijana akachomoka, lakini hakumpiga tik tak. Kwa hiyo alisubiri tu baba anasemaje, maana yeye aliamini kwamba basi maana baba sasa kuna kondoo, basi iwe na iwe. Kwa hiyo alitulia. Kwa hiyo baba yule Abraham akamlaza Isaka kwenye kuni tayari kwa ajili ya kupiga moto ili moshi upande mpaka mbinguni. Lakini wakati amemlaza, kwa hiyo anachomoa kisu kwenye ala. Kabla ya kukata, malaika alikuja spidi, anambia Abraham, usifanye hicho kitendo kwa mwanao, maana nimejua hakika unanipenda, na kwa ajili ya hiyo, hebu geuka nyuma, utamwona beberu ama kondoo amenaswa pembe zake kwa kichaka. Kwa hiyo huyo mchinje kwa mpe sadaka. Kwa hiyo alipogeuka akamwona kondoo, dume la kondoo limenaswa pembe zake kwa kichaka. Kwa hiyo wakamchukua, wakamchinja, wakatoa sadaka na ikapata kibali mbele za Bwana.
Alafu wakashuka wakaelekea kuona wale watumishi wao, wakaendelea nyumbani. Na kile kitendo cha Abraham kumtoa sadaka Isaka ilikuwa ni typology ama ni wakilishi wa Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kuna reference nyingi katika Biblia. Kwa hiyo ni kwamba tunapozungumzia mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, kwa hiyo haya ni mambo ya rohoni, ni sheria za rohoni ndizo zinazo operate, na sheria za rohoni zina operate na kufanya upasuaji. Kwa hiyo inategemea sheria ya roho wa uzima ndio unafanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo alihukumu dhambi katika mwili wake, na kwa hiyo tumeokolewa kwa neema, tumerehemiwa. Katika hebu tuwe kwa Efeso 2:8 na 9. Tuangalie pale. Efeso 2 mstari wa 8 na 9. Imeandikwa hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tunaposema neema, neema maana yake ni upendeleo au mafanikio ama kibali ama ustawi ama baraka ama riziki, ule uwezesho. Ukisikia neema ni kitu cha thamani ambacho hata tungefanyaje, hata tungeteka fedha zote hatuwezi kununua kile kitu. Dunia nzima tuchange, tuseme kwamba sasa tuchange kwa ajili ya wokovu wa mtu mmoja, hiyo gharama haipo. Ni Mungu pekee, ni Yesu ndiye alifanya hiyo. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akajitoa badala ya mwanadamu mwenzake, lakini Yesu peke yake, kwa sababu yeye ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alikuwa hana ila wala mawaa wala kunyanzi. Ukisoma Isaya ile mlango wa ule wa 9, utasoma kwa nyumbani jinsi ambavyo alipelekwa, imetabiriwa kule kabla Yesu hajaja miaka 800 ilitabiriwa kwamba alikuwa mwana kondoo, yani sio na ila, yani kuwa, hebu tusome pale mara moja. Isaya, nisiseme maneno matupu tu, alafu tuende pale. Isaya hapo inaweza kwamba aliongozwa kama Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kuzaliwa. Sema aliongozwa kama mwana kondoo akatoe manyoya. Hakuwa na, yani alikuwa kimya, mpole. Hakuwa na kusema. Alikuwa kimya huyu mwana kondoo. Isaya 53. Isaya 53, samahani. Isaya 53 soma ule kianza pale mstari wa 7 na kuendelea. 53 Isaya mstari wa 7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Anasema kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya, naam hakufunua kinywa chake. Anasema kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia?
Asema maana amekatiliwa mbali na nchi walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchukua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Huyu Yesu. Naona kwa hiyo alijitoa Yesu Kristo, kwa hiyo mwana kondoo. Kwa hiyo haya ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye akiwa mwokozi wetu, kwa hiyo alijitoa, na kwa ajili hiyo sisi kama wanadamu, kwa hiyo lazima tuweze kutii sheria za Bwana. Lazima mtii Bwana, tii sheria ya Bwana, na ukitii sheria ya Bwana utakuwa ni mwana wa Mungu mzuri, mtoto wa Mungu mzuri. Kwa sababu hiyo ni kwamba ukitii sheria ya Bwana utakuwa mwana wa Mungu, na ukitii sheria ya dhambi na mauti unakuwa mtumwa wa dhambi maisha yako yote hadi kufa. Na Yesu yupo, alishajitoa, Yesu alishamaliza kila kitu, lakini kwa sababu ya kutokujua utabaki katika hali ya dhambi na uovu, halafu na mauti itakuandamia. Sio mauti tu katika maisha haya ya mwili, utakufa katika mwili na pia utaenda motoni jehanamu milele, hutarithi uzima milele. Kwa hiyo ukitii sheria ya dhambi na mauti unakuwa mtumwa wa dhambi maisha yako yote hadi kufa, na baada ya kufa hukumu utaenda jehanamu. Lakini ukitii sheria ya Roho wa uzima unakuwa mtumishi wa utii uletao haki maisha yake yote, au maisha yako yote hata milele. Amen. Huyo mwana kondoo alichinjwa ili kuchukua maumivu ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo badala ya mwanadamu kwenda jehanamu ama kwenda kwenye kifo, badala yake Yesu akiwa mwana kondoo akachinjwa kuchukua maumivu yangu na yako. Kwa hiyo mtu yeyote anayejihesabia haki ni vigumu sana kuingia katika toba ya kweli, lakini sheria ya Roho wa uzima siku zote inaishi na kudumu katika maagano. Sheria ya Roho wa uzima siku zote inaishi na kudumu katika maagano, haitembei katika miujiza wala kutegemea miujiza. Bali sheria ya Mungu ama sheria ya Roho uzima siku zote inaishi katika maagano ya Mungu, na ni kwa imani. Amen. Kwa imani, si kwa kuona. Ni kwa kuamini tu kwamba Yesu nakuja kwako na kuamini 100% kwamba ni Mwokozi wangu, ni Bwana wangu, na baada ya maisha haya nitaishi nawe mbinguni, nakuja kwako. Yaani rahisi sana. Imani sio mpaka uone kwa macho. Kwa hiyo sheria za kiroho ni kwamba zinazohusiana na uzima na mwana kondoo kuchinjwa ni imani katika Yesu Kristo, kwamba tumeokolewa, tumekombolewa tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wapendwa, asubuhi ya leo kwa Pasaka hii ni kwamba Yesu Kristo yeye ni mwana kondoo wa Mungu na alifufuka kutoka kwa wafu baada ya kuzikwa. Kwa hiyo alitoka, hayupo tena, na kwamba yuko hapana, yuko hai, na yeye peke yake ndiye ambaye ametuokoa. Kwa hiyo nakupa angalizo ifuatayo, nakupa angalizo. Roho ya Mungu haining'inii hewani tu, yaani ile sheria ama roho haining'inii ikaning'inia tu, bali ni kwamba Kigezo cha uwepo wa Mungu hapa duniani. Na uwepo wa Mungu ni kwamba alimdhihirisha Yesu mwenyewe. Alimdhihirisha Yesu mwenyewe. Sio kwamba roho ya Mungu inaning'inia tu. Mungu alifanya mpango akamleta Yesu mwenyewe, akavaa utu wa mwili 100%. Kwa hiyo Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa hiyo anatutahadharisha kwamba lazima tuwe waangalifu, tuwe na imani, tushike sheria zake, tuwe watiifu, tuwe na maadili. Kwa hiyo kizazi hiki ni kizazi cha uovu na udanganyifu. Kwa hiyo tunapaswa kumwangalia Mungu, kumfuata Mungu, kumwamini Mungu. Kwa hiyo tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo jihadhari, mimi lazima nijihadhari. Kwa hiyo tabia ya kimungu, ile tunda la Roho anasema kwamba tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, uaminifu kiasi. Kwa hiyo hiyo tunda linatakiwa liwe ndani yetu. Na kwa ajili hiyo tabia ya Mungu ambayo ameiachilia kwetu, ama huruka ya Mungu ama haiba ya Mungu, ni haki na utakatifu. Naomba uandike hiyo point. Yaani baada ya Yesu Kristo kuja duniani, kuja kutuokoa, kwa lazima tujihadhari na manabii wa uongo, tujihadhari na mafundisho ya uongo, tujihadhari na shetani na hila zake na ujanja mwingi. Lazima tuweze kuwa na tabia ya Mungu. Na nimesema tabia ya Mungu ni kwamba ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, uaminifu, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kukaa sawa sawa, tuweze kukubaliana na Mungu na Mungu aweze kutukubali, lazima tuweze kuwa na tabia ya Mungu ama huruka ya Mungu ama haiba ya Mungu ama shirika ya Mungu yoyote vile, ama wasifu wa Mungu. Unajua Mungu ni mzuri, na huruka ya Mungu, haiba ya Mungu, shirika ya Mungu na wasifu wa Mungu maana ni haki, utauwa na utakatifu, kujitenga na dhambi. Leo ni Pasaka, lakini ni Wakristo wengi wako makanisani wameingia, lakini baada ya hapo wameshaandaa makreti ya bia, sima nini, wengine wamewekeana appointment labda kujamiana kwenye mahoteli, kwenye majumba ya kulala wageni. Yani leo, yani baada ya kutii Mungu na kunyenyekea, wengine wameshapanga appointment pamoja na corona, hawajali corona, yani wapo tu wamejipanga, yani badala ya mwana kondoo Mungu, yani kuwatakasa, kuwaosha dhambi, kuwasafisha ili kwamba waokoe, wao wana program zao na mipango yao. Wanasema Pasaka, Pasaka, amefufuka, amefufuka, unapiga amefufuka, lakini ni unafiki, ni vitu ambavyo haviko na ni shetani 100%. Kwa lazima tujue kwamba Pasaka maana yake ni ukombozi, maana yake ni damu ilimwagika. Maana pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu alikuja kama mwana kondoo wa Mungu ili kwamba atutakase, atusafishe, atuoshe, atukomboe, atupatanishe na Mungu, tuwe watauwa, tuwe wenye haki, tuwe watakatifu. Kwa hiyo tabia ya Mungu ni utauwa, haki na utakatifu. Kwa hiyo haki inatengenezwa na imani toka ndani ya mtu, ndani ya mwamini, ndani ya Mkristo. Haki inatengenezwa na wewe mwenyewe kumwamini Yesu bila kuhoji si vitu gani, kwamba Yesu alikuja duniani na alikufa, akazikwa, akafufuka, yuko hai. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mimi kumwamini, kumkubali, kumtii, kumtegemea, kumwamini kwamba ni Mwokozi wangu. Kwa hiyo ndipo hapo sasa haki, utauwa, utakatifu unaambatana na wewe, unaambatana na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lazima tuwe na kiasi, tuweze kujidhibiti wenyewe, kuwa self control, tuwe wenye haki, tuwe na utauwa, tuwe na utakatifu. Na kwa ajili ya hayo Mungu ataturidhia na tutakuwa ni watoto wake. Hebu naomba tusimame juu. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu alifufuka. Wewe ni mwaminifu kabisa. Unapokuwa unasimama, uone nisema maneno haya kwamba jambo muhimu na la maana sana katika maisha yako unayoishi ni kwamba unatakiwa uishi maisha matakatifu, umche Mungu, ujitenge na dunia. Ndipo sasa kule kufa kwa Yesu kutaleta maana. Kama utajitenga, kama utaacha dhambi, unakuwa ni mtakatifu. Kifo cha Yesu kitaleta maana, lakini kama unaishi dhambini, ina maana kwamba unamdhalilisha tena Yesu mara ya pili. Kwa hiyo na hapa tulipo wapendwa, hapo ulipo unapokuwa unajua Yesu namna hii, ni kwamba wewe ni waajabu, wewe ni waajabu sana, wewe ni waajabu sana, mpaka Mungu anafurahia. Mungu anafurahia wewe duniani. Anapoangalia, anaangalia maisha yako, tabia yako, mwenendo wako, anasema hakika damu ya mwanangu Yesu Kristo haikumwagika bure. Kwa hiyo wewe, Mungu anakuona wa maana duniani, wewe uliokoka. Kwa hiyo kwenye Biblia inasema kwamba bali ninyi mmeofikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, Mungu wa watu wote, na roho za wenye haki waliokamilika, na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, na damu iliyonyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Wewe ni wa maana sana. Amen. Yaani kwenye mkutano mkuu unajumlishwa kule mbinguni, huko Tegeta, Dar es Salaam, lakini mbinguni unaonekana. Kwenye pigo namna hii Mungu anasema she safi. Yaani kama duniani uko namna hii, anakuangalia wewe. Kwa hiyo usijidharau, lazima uenende katika maisha ya uzima, maana Yesu alifanyika mwana kondoo kwa ajili yako, kwa ajili yako, na alifufuka, yuko hai, na alikwenda kunyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti. Hebu tafakari katika maisha yako, tafakari tu, jiangalie mwenyewe maisha ulionayo, na katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, katika ile mtikisiko wa ulimwengu wa sasa hivi, dunia nzima imetikiswa. Jipime wewe, uko leo hapo na uko mzima namna hii, na Yesu ndiye alijitoa kwa ajili yako wewe, na naambia Bwana, mimi nakuamini wewe. Hebu fikiri, na kwa ajili yako wewe, yaani ulimwengu unapata uponyaji kwa ajili yako, na ulimwengu unapata uponyaji kwa ajili ya kanisa. Kanisa ndio ambalo linaleta uponyaji duniani, hakuna kitu kingine. Hebu tafakari, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya damu yako ya thamani ambayo ulimwaga pale kwa ajili yangu. Yaani mshukuru Bwana tu, mwambie tu kwa maneno machache, umshukuru. Leo ni siku ya kumbukumbu kwa Bwana, ni siku ya kumbukumbu duniani kwamba Yesu ulikufa na siku ya tatu ulifufuka. Tunalibariki jina lako Jehova, maana wewe ulifufuka kutoka kwa wafu, nasi ni kondoo wa malisho yako. Ulifanyika kondoo uliyesulubiwa, uliyeteswa na kubeba dhambi za wanadamu, kubeba dhambi zetu. Na leo tunasikia vizuri, tunasikia kubarikiwa, tunasikia kuinuliwa, tunasikia Bwana kuuishwa, tunasikia Bwana hata kutembea tukiwa kifua mbele, kwa sababu Yesu umetusafisha, umetuosha, umetutakasa, umetukomboa, umetupatanisha na Mungu, umezifuta dhambi zetu, bali kwa sababu ya neema yako na rehema zako umetuhurumia. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumekumbuka Bwana jinsi ulivyojitoa maisha yako wewe, ukamwaga damu pale, ukawa mwana kondoo wa sadaka.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu awabariki. Bwana na amani ya Bwana. Najua kwamba hicho mlichotoa kwa ajili ya mchungaji, nimeomba kwamba Bwana awabariki, awafanikishe na wainue na kawaongezee zaidi maradufu, akajifunua kwenu kwa ile sadaka mliyotoa kwa ajili ya nyumba ya pasta. Amen. Mungu awabariki kwa kutoa kwenu, kwa kukumbuka nyumba ya mchungaji na familia yake. Nanyi pia Bwana awafanyie vivyo hivyo, na ninyi pia akawafanikishe na wainue na kuwapa baraka zake. Amen. Nenda amani ya Bwana. Amen. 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 Karibuni kwenye ibada ya pili.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.